Kwa vigelegele tumkaribishe rafiki yetu, our leader, Moses Masika Wetangula. Asante sana, Moses Wetangula.
Shukran, shukran, shukran. Vijana hoye! Wakenya hoye! Wana NASA hoye! Ndugu zetu wa Kenya, leo tumekuja kukongamana hapa Uhuru Park kwa siku ya kihistoria. Mwaka wa 2013 tulikusanyika kule KICC, tukasimama tukasema Kenya inahitaji umoja wa wananchi wake. Tukasema sisi kama wapinzani wa serikali ile iliyokuweko tutasimama pamoja kukomboa nchi yetu. Wananchi mkatufuata popote tulipoenda, mukapiga kura kwa fujo, lakini kura ikapotea kutoka mashinani kuja Nairobi, iliibiwa, tukadanganywa, alafu tukaambiwa accept and move on. We moved on to where we are. Today, we stand here on the threshold of a new dawn, rewriting the history of Kenya. We stand before you, fellow Kenyans, to tell you that together we can conquer. Together, nothing can stand in our way. Today, our country faces enormous challenges. Our country has incredible problems, all man-made, all made by the ineptitude and lack of integrity of the leadership in power. And we come before you to ask you to walk the final journey of this liberation with us. Sisi kama wana NASA tuko hapa na Pentagon yenu. Raila, Kalonzo, Mudavadi, Isaac na mimi wenu Weta. Tumekuja kuwaambia vile tulisema Bomas of Kenya kwamba siku ya leo tunataka kuzindua safari yetu ya kufukuza Jubilee kutoka uongozi wa nchi, na hiyo itategemea kila mmoja wetu. Munajua vile nchi yetu iko na shida. Tuko na shida na majirani, tuko na shida ya usalama, tuko na shida ya unga, tuko na shida ya maji, tuko na shida ya elimu, tuko na shida ya matibabu, tuko na shida ya karibu kila kitu. Na hii shida itatatuliwa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu. Tunawaomba ndugu zetu, hii timu mnayoiona hapa, it is a team. And whoever we are going to pick on today as our flag bearer is only but the first among equals. Atakuwa captain wa timu ambayo ina wachezaji hodari.